Kwa majina naitwa Felistina Kurwa.
Kutokea wapi?
Nimetokea Mwanza. Changamoto yangu nilikuwa na magonjwa, nilikuwa na waka mwili, vitu vinatembea mwilini kutoka kichwani mpaka kwenye miguu, baadaye miguu inavimba, alafu macho yalikuwa yanatoa michanga.
Michanga hivi ndotoni au michanga kabisa hata ukiwa hivi?
Michanga kabisa, yani mpaka ukae na leso unajifuta. Yani hii hali kabisa, huu mwaka ni wa 24 mpaka nifike hapa kwa Prophet Suguye. Mtumishi hapa alipotugusa lile alikuwa anasema kwamba nawagusa lile vazi la Yesu. Usiku tena kwenye muda wa saa 8 hivyo nilianza kuwaka mwili wote, vichomi kila sehemu, nilishindwa kunani. Nikainuka nikapiga magoti, nikaanza kumulilia Mungu. Mungu wa Prophet Suguye, umeniita na umenitoa mbali, nataka vitu vyote vichomoke kama unavyowanenea watu wako. Umeniita, umenitoa mbali. Nilipiga magoti nikaomba, nikaomba. Baada ya kutoa macho, vitu vikawa vimeshaathirika, ninavyo hapa.
Vitu vikawa vimeachilia
Vinatoka mwilini
kwenye mwili wako bila kuwa na matundu yoyote yale.
Hamna kabisa. Wanafanana na manyigu. Ngoja niwamweke hapa watu waone Mungu anatenda miujiza. Hivi vilikuwa vinatiririka kutoka mwilini, vinaanguka chini, vinaanguka chini, havina nguvu, vimeisha.
Baada ya kutoka kwenye vazi usiku ndio vikamtoka hivyo vitu mwilini mwake. Vita yako lazima iishe. Vita yako lazima iishe. Vita yako lazima iishe. Vita yako lazima iishe.
Nilikuwa nimeshafungwa kama minyororo, saa hizi niko fiti kwa Yesu, niko ndani ya Yesu. Niko vizuri, najiona tena nimebadilika, nimeshakuwa binti. Mimi ninachowashauri, madhabahu hii ni madhabahu ya ukweli. Hata unapokumbana na machangamoto ya kusema kwamba kule usiende, fanya chochote kile ufanikishe ili ufike kwa mtumishi Prophet Nicholas Suguye.
Amen.
Ni yuko